Ojijo, what's popping on? It's about Jumbo all the way from QTV Tanzania. Bana, nipende kutoa shout sana nyingi sana kwa ambaye yoyote aliweza kusubscribe katika YouTube channel yetu, kwani mpaka hivi sasa tumeshaweza kufikisha subscribes 1000. Huu ni ushindi sana kwa QTV, lakini pia ni ushindi mkubwa kwa mwanafamilia wa QTV pia. Bana, sasa hivi story ambayo ina trend ile kinoma noma ni kuhusiana na bibie Nandy. Hatimaye ameweza kudhihirisha ule msemo wa ni swala la muda tu, kama ambavyo alikuwa anakanusha hapo nyuma kwamba bado hajafanikiwa kupata mtoto, na kama atafanikiwa atatueleza kwamba kafanikiwa kupata mtoto. Basi ndo hivyo, leo bibie Nandy ameweza kubarikiwa basi kupata mtoto, na mtoto ambaye amempata ni mtoto wa kike. So Billnass sasa hivi ni baba, Nandy ni mama wa binti. Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Official Nandy au bibie Nandy the African Princess ameweza kuandika caption inasomeka hivi: kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa ukuu wake, hakika amezaliwa binti wa Kichaga. Nikisema niongee yote sitomaliza leo, ila nachoweza kusema na kupenda sana mama, maana nimeona umuhimu na ugumu wa kukamilisha kuitwa mama. Nyie na furaha sijawahi kupata maishani mwangu. Nilijua nimefurahi na mengi, lakini kumbe bado. Hii ni furaha ya kweli toka moyoni. Mume wangu Billnass, asante kwa zawadi hii, pia asante kwa kunipa best friend. Hivyo ndo ambavyo Nandy ameweza kushukuru katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kumpata bintie. Sasa bado hatujafahamu bintie Nandy atakuwa anaitwa nani, au binti huyo wa Kichaga atakuwa anaitwa nani, lakini kwa yote ambayo atakuwa anaendelea, mimi nitakuwa nakusanua kwa sababu hili ndio chimbo pekee sasa hivi ambalo unatakiwa upate update zote ambazo zinakuwa zinafanya poa kwenye social networks. Sasa mimi kitu ambacho nakuacha nacho, uendelea kusubscribe, usiache kusubscribe kwa sababu bado tunahitaji wanafamilia waongezeke. Ila kingine unaweza ukapita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama QTV Tanzania.